Jiji linalong'aa, uongozi madhubuti wa Mheshimiwa Albert Chalamila chini ya serikali ya awamu ya sita. Katika moyo wa taifa, Dar es Salaam kuna hadithi ya mafanikio inayochongwa kwa mikono ya uongozi wa uhakika, maono ya mbali na dhamira isiyotetereka. Hadithi hii ina sura ya Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambaye chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameiongoza Dar es Salaam kwa kasi na viwango vipya vya maendeleo. Kila sekta imeguswa, kila kona imepewa uhai mpya, kila mwananchi amehisi mabadiliko. Sekta ya elimu, madarasa yanazungumza mafanikio. Dar es Salaam ikiwa na idadi kubwa ya wanafunzi, ilihitaji mikakati madhubuti. Mheshimiwa Chalamila alisimamia kwa ukaribu ujenzi wa madarasa mapya zaidi ya 1500 kupitia fedha za Uviko 19 na ruzuku ya elimu. Kupitia usimamizi wake, shule mpya zimesajiliwa, madawati yamesambazwa na walimu wamepatiwa mazingira bora ya kufundishia. Elimu ya awali hadi sekondari sasa inatolewa kwa ufanisi zaidi. Sekta ya afya, kila mwananchi apate huduma karibu. Katika kuhakikisha huduma za afya zinapatikana kwa urahisi, Mheshimiwa Chalamila alisimamia ujenzi na ukarabati wa vituo vya afya, hospitali za wilaya kama Kigamboni, Kinondoni na Ubungo, sambamba na ununuzi wa vifaa tiba. Vituo vipya kama Bunju na Chanika vinafanya kazi kwa kiwango kikubwa, huku programu za chanjo zinawafikia maelfu kwa ufanisi. Sekta ya maji, mama hatembei tena kilomita nyingi. Dar es Salaam kupitia DAWASA imefanikiwa kusambaza huduma ya maji safi kwa zaidi ya asilimia 85 ya wakazi wake. Mheshimiwa Chalamila amekuwa kiungo muhimu katika usimamizi na upanuzi wa miundombinu ya maji maeneo kama Kigamboni, Majohe na Bunju, na pia kushughulikia changamoto za mabomba na uharibifu wa miundombinu. Sekta ya uchumi na masoko, mama lishe ananufaika. Chini ya uangalizi wake, masoko kadhaa ya kisasa yameboreshwa na kujengwa upya, yakiwemo soko la Machinga Complex, Kisutu na Buguruni. Programu za kuwezesha wajasiriamali hususan wanawake na vijana zimepatiwa kipaumbele kupitia mikopo ya 10%. Biashara ndogondogo sasa zina nafasi salama za kufanyia shughuli zao. Sekta ya miundombinu, Dar es Salaam inapendeza na kupitika. Dar es Salaam imepata barabara za kisasa kupitia TARURA na TANROADS, barabara za ndani ya jiji kama Mbezi, Tegeta, Tandika na Kivule zimeboreshwa kwa kiwango cha lami. Mradi wa BRT awamu ya pili na tatu unaendelea na Mheshimiwa Chalamila amesimamia kwa ukaribu kuhakikisha wakandarasi wanatimiza masharti ya mikataba. Sekta ya usafiri, bandari na mabasi kwa wakati. Mkoa huu ukipakana na bahari ya Hindi, Mheshimiwa Chalamila amekuwa sauti ya maendeleo katika upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam. Aidha, usafiri wa mabasi ya mwendokasi umeboreshwa huku stendi mpya za kisasa kama Mbezi Luis zikiwa sehemu ya mafanikio makubwa. Sekta ya nishati, taa zimewashwa hadi vijijini kupitia REA na TANESCO. Maeneo mengi ya pembezoni kama Msimbazi, Pugu na Chanika sasa yana umeme wa uhakika. Mheshimiwa Chalamila amesimamia usambazaji wa umeme wa mkoa wa Dar es Salaam ili kuhakikisha kila mwananchi anafaidika na nishati salama. Sekta ya usalama, Dar es Salaam ni salama. Kupitia kamati ya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Chalamila ameshirikiana na vyombo vya dola kuhakikisha Dar es Salaam ni salama kwa biashara, utalii na maisha ya kawaida. Operation dhidi ya wahalifu, dawa za kulevya na uhamasishaji wa amani zimefanyika kwa mafanikio. Uongozi wa Mheshimiwa Albert Chalamila ni somo la uwajibikaji, ushirikishwaji na utekelezaji wa mipango kwa vitendo. Chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Dar es Salaam inajengwa upya, sio kwa matofali pekee, bali kwa matumaini na dira ya taifa. Ni wakati wa Watanzania kuendelea kumuunga mkono rais wetu na viongozi walioko mstari wa mbele kama Mheshimiwa Chalamila katika safari ya maendeleo ya kweli. Dr. Samia ni mama jasiri, muongoza haki, mtimiza ahadi na mleta mabadiliko ya kimaendeleo. Dar es Salaam ya maendeleo, Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Chalamila wanaandika historia. Makala hii imeandikwa na Tanzania Media House Center na imesomwa nami Zahra Omari kupitia TanzaTV.